And away from that, journalist Fred Mochama of KBC and Victor Mogoa of K24 found themselves on the receiving end of an assault by alleged goons hired by a private developer to man a building on a disputed parcel of land. The two journalists had gone to cover Chokaa residents who had taken to the streets protesting against the controversy and the redirecting of the drainage system, which has left most of them living in poor hygienic conditions. The goons are reported to have robbed them of a camera, a tripod stand, and a smartphone.
It started as any other routine day at a field assignment for these journalists covering these protesters who say a private developer is wreaking havoc in the Chokaa neighborhood. For these irate folk, these poor hygienic conditions are as a result of unlawful practices that have made life unbearable in this neighborhood.
He has two buildings around this place. Yeye alikuja, alianza kujenga, akaanza akainua barabara such that maji imekuwa ikisumbua wakazi wa hapa, na akiambiwa hata hataki kujua. Yeye anasema yeye ni tajiri, yeye aishi hapa, so sisi watu wa huku wakae na shida zao.
Hiyo sehemu ambayo amenyakua ambayo ni playing ground ya watoto wetu na pia ni parking space. Hata emergency hata ikitokea hatuwezi pata any help. So alinyakua hapo na sasa hii ni kujenga anajenga.
Akijenga mahali kwingine anainamisha maji naenda kwa wale wengine walijenga kitambo.
Adding salt to injury, the residents say they have filed their complaints with the relevant authorities, but their cries have so far fallen on deaf ears.
Tumeenda polisi, tumeenda kwa chief, tumeenda kwa kanjo, kwa DO, mpaka MP, mpaka MCA. Na bado tumeenda mpaka nimejaribu contact Mosiria, ameniambia niende polisi, na polisi hakuna kitu inatusaidia.
Tukaenda kuripoti, lakini wale ambao walikuwa hapo walitu brush off, hawakutaka kutuandikia statement.
The protest soon turned chaotic as alleged goons started approaching the protesters and journalists wielding sticks. This was the aftermath.
Majamaa wametuvamia, wako na marungu na mapanga, wametupiga. Mkiona hivi, unaona vile wametufanya kichwa, wametupiga kila mahali. Vile mnatuona hivi ni vile tu tunaongea. So polisi walikuwa, mimi kitu nashindwa, polisi walikuwa na tunapigwa mbele ya polisi.
The journalists questioning the motive of the alleged goons who stole a camera, tripod stand and smartphone from them.
Marungu, wamenipasua kichwa, wamejaribu kutumia panga kunikata, ndio kamera ikaanguka, wakachukua kamera na mgongo, mkono, kichwa. Kwa hivyo hospitali at least ndio tutajua damage ni kiasi gani. Kuna mtu mmoja namjua ambaye anaitwa Stefano, na tukiendelea zaidi ndio tutajua. Nasikia yeye ndiye alikuwa anasimamia hiyo kikosi.
After reporting the matter at Ruai Police Station, the injured journalists will then seek medical attention at a nearby health facility, even as they called on the authorities to apprehend the alleged culprits and have them answer for their crimes. Yusuf Farah reporting for Lunchtime News.